Kati ya maeneo muhimu sana ambayo unatakiwa ujenge uwezo nayo ni kuhusiana na kuwa na mahusiano na watu wengine. Na moja ya kitu ambacho watu wengi sana wanakosea ni kwamba hawajui kwamba kuna tabia ambazo ukiwa nazo au kuna vitu ukivifanya huhitaji kumwambia mtu toka katika maisha yangu, yeye mwenyewe tu ataondoka, kwa sababu hizo tabia zinafukuza watu kwenye maisha yako. Kwa kuna watu ambao wamepoteza watu mpaka wanajiuliza, yaani mimi sijui hata urafiki wetu uliishaje, hata sijui namna gani amenichukia. Ni kwa sababu kuna tabia ambazo ukiwa nazo zinafukuza watu, tunaita repelling habits. Kwa hiyo leo nataka nikwambie baadhi ya tabia ambazo zinafukuza watu, na wakati mwingine usipokuwa makini zinaweza zikafukuza watu muhimu sana ambao ulikuwa unawahitaji kesho yake. Tabia ya kwanza ambayo inafukuza watu wengi sana tunaita ni fault finding habit, tabia ya kutafuta makosa ya watu wengine, tabia ya kuchokonoa makosa ya watu wengine. Kuna watu wengi sana wameshindwa kuishi na watu kwa sababu wao kitu kikubwa wanachokiona, macho yao yako makini zaidi kuona makosa kuliko kuona mambo mazuri. Na watu wa namna hii ni kwamba siku zote huwa hawezi kuona kitu kizuri ambacho kinakuzunguka. Wao wanakosoa vitu vingi. Kazi yao ni kutafuta tu makosa. Ukiongea watakwambia iko Kiingereza hakijakaa vizuri, iko kitu fulani hakijakaa vizuri. Yaani wao ni fault finders. Kila wakati wanatafuta makosa katika kile ambacho mnahusiana nacho. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo imewafukuza watu wengi sana, kwa sababu kikawaida hakuna mtu ambaye anapenda kukosolewa mara zote tu. Watu wengi wanapenda hata kama unawakosoa basi uwe na nafasi pia ya kuwasifia, uwe na nafasi pia ya kuelezea mazuri yao. Lakini ukiwa ni mtu ambaye kila wakati wewe unakosoa tu watu wengine, unakosoa kwenye group, wao wanaweza wasiwe na mchango mzuri, lakini mkishachangia, mmeongea discussion nzuri, yeye akitoa point yake, point yake ni ya kukosoa tu, ah, hiyo sio nzuri, hiyo haiko. Lakini ukimwambia nipe kitu mbadala, hana kitu mbadala. Hao watu tunasema huwa wanafukuza watu katika maisha yao. Aina ya pili ya tabia ambayo inafukuza watu katika maisha yako ni kwamba unapokuwa ni mtu ambaye kila wakati unakwazwa kirahisi, unakuwa easily offended. Kuna watu unajua ni kama vile moto kwenye petroli, yaani kitu kidogo tu tayari wamekwisha kwazika. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba hakuna mtu ambaye hakwaziki, lakini tunachotofautiana ni namna tunavyoonyesha namna tulivyokwazika mbele ya watu wengine. Hii ndio maana si kila wakati unapokwazika unatakiwa uonyeshe hisia zako. Kuna mambo mengine tunasema unayapotezea, kwa sababu sio lazima uonyeshe kama hayana madhara makubwa kwenye maisha yako na mahusiano na watu ambao wanakuzunguka. Lakini kuna watu ambao wao wanakwazika kila wakati, kila kitu unachojaribu kufanya wanakwazika kirahisi, yaani kitu kidogo tu matokeo yake yanakuwa ni makubwa, wanakuza jambo katika namna isiyokuwa kawaida. Sasa kinachotokea ni kwamba watu wanakuwa wanakuogopa kwa sababu wanakuwa wanasema huyu jamaa, ili tusiendelee kumkwaza ni bora tukae naye mbali, kwa sababu ukikaa naye karibu utamkwaza tu. Kuna watu ambao inawezekana hata ni marafiki zako wamekuzunguka, lakini hata unapotaka kuandikia message unajiuliza mara mbili mbili, hivi hili neno nikiandika atajisikiaje? Hili neno nikiandika atatafsiri vipi? Kwa sababu kila wakati huyo mtu anakuwa anakwazika kila wakati. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kukwazika, watu wanakuwa wanakaa mbali na wewe, unapoteza watu wengi kwenye maisha yako, kwa sababu watu hawapendi kukaa na watu ambao wako kila wakati wanapenda kukwazika kwenye mambo hata madogo kabisa ambayo yanawazunguka. Jambo la tatu, tabia tatu ambayo inawafukuza watu kwenye maisha yako ni kwamba unapokuwa mtu ambaye unapenda sana attention, unasema you are hungry for attention. Na hapa nikisema hungry for attention namaanisha unapenda wewe uonekane ni muhimu kuliko mtu mwingine yeyote. Unajua kuna watu ambao wao wanataka kila mahali walipo, wanapotokea, wanapojadiliana na watu, wakiwa kwenye grupu, yaani wanapenda tu watambuliwe. Tunasema wale ni watu ambao ni Mr and Mrs Misifa. Kila wakati wanapenda watambuliwe, wakivaa kitu kipya wanataka watambuliwe, wakiongea kitu fulani wanataka watambuliwe. Yaani wao bila kuwapa special attention, bila kuwapa special recognition, uwatambue rasmi, mtagombana nao. Wanataka watambuliwe tu kwa mambo madogo. Na wao ni watu ambao wanapenda pia kuchukua sifa za watu wengine. Yaani kitu hajafanya yeye, lakini utamwona kiherehere yuko mbele mbele, anataka aonyeshe kama vile yeye ndo amefanya. Akiwa na kitu chake amekifanya, anakikuza, utafikiri yeye ndo mtu wa kwanza duniani kukifanya. Unakuwa hungry for attention. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba watu ambao wanakuwa hungry for attention wanapenda sana kuonekana, wanapenda sana kutambulika, huwa hawapendi kuwatambua wenzao. Yaani kama vile wenzao wakifanikiwa wanapata shida sana kuwasifia, wanapata shida sana kuwa recognize, kuwatambua. Kila wakati wanataka wao tu ndio wapokee zile sifa. Unapokuwa mtu namna hii ni kwamba unakimbiza watu wengi na kufukuza watu wengi katika maisha yako. Kitu cha nne au tabia nne ya mwisho ambayo inaondoa sana watu na inafukuza watu katika maisha yako ni kuwa neglect other people, to neglect other people, kuwadharau au kutowatambua watu wengine. Unakuwa kama vile huwaoni, unakuwa kama vile sio wa thamani katika maisha yako. Unajua, moja ya kitu kibaya sana katika maisha ni pale ambapo mtu anaona athaminiwi katika maisha ya mtu mwingine. Chuo kikuu cha Dale Carnegie waliwahi kufanya utafiti wakagundua kwamba hitaji kubwa la mwanadamu katika maisha yake ni kuthaminiwa, ni kutambuliwa, ni kukubaliwa. Sio pesa, sio kitu chochote kile. Unapokuwa ni mtu ambaye unadharau watu wengine au watambui uwepo wao, yani kama vile mtu yupo lakini kama vile hujamuona, yani kama vile haumuoni, ni kama vile hautambui uwepo wake. Unapokuwa mtu wa namna hiyo, watu wanakukimbia.
Tabia kabisa katika maisha yako. Ni lazima ujue kwamba mtu ambaye humtambui pia na yeye atafanya kila bidii kuona kwamba hakutambui katika kile unachokifanya. Kwa badala mtu apate maumivu ya kutotambuliwa, ya kutothaminiwa, ya kudharauliwa pamoja unapokuwa pamoja naye, atakachofanya ni kuhakikisha kwamba kila unapokuwepo yeye anajiondoa asiwepo. Kwa nini? Kwa sababu anajua wewe ni mtu ambaye unadharau wengine au hauwatambui watu wengine. Ukiwa na tabia hii, kila mtu atakukimbia, hakuna mtu ambaye atataka kuwa pamoja na wewe. Ningependa uniandikie pale chini kwenye comment. Je, katika tabia hizi nne, je, unafikiri kuna mtu yoyote ambaye yupo katika mazingira yako unahisi umeshindwa kuendana naye au umekuwa mbali naye kwa sababu ya moja ya tabia hizi? Na je, ni tabia gani hiyo? Na mimi nitakufuatilia zaidi ili tuendelee kujifunza pamoja tuweze kuboresha maisha yetu. See you at the top. Top.